Bwana mtazamaji, bado tuko maeneo ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo mkubwa ni Yanga dhidi ya Marumo Gallants, na mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwanadada mrembo, kavaa jezi yake Yanga imemtoa kabisa, ana kibagi cha klabu ya Yanga, simu cover la Yanga, mkononi ana vuvuzela la Yanga, traki kali, raba kali, mdundo mkali, nywele kali. Mambo vipi?
Poa nzima.
Jina lako nani?
Naitwa Hamida.
Bwana Hamida, nimekukuta pale kwenye shughuli kubwa, mnaangalia jukwaa la Yanga ambapo watu wanapewa zawadi, jezi, tiketi na kila kitu. Ishi kijanja. Nataka uniambie baadaye hapa ni Yanga yako dhidi ya Marumo Gallants yao. Umetoka nyumbani Vingunguti kuja kuangalia mechi, unategemea Yanga leo mtashinda ngapi?
Leo nategemea tushinde goli 3 tu.
Goli 3.
Goli 3.
Wageni wanapigwa 3-0 leo hapa.
Yaani hapa wageni wanapiga 3-0.
Umechungulia wapi? Labda nyumbani kuna mtaalamu, kuna mganga au kuna fundi kidogo kakuangalizia?
Na si ni uwezo wetu tu wenyewe, hatutegemee waganga wala nini, ila ni uwezo wetu wenyewe.
Sasa mpaka 3 mbona nyingi hivyo, muone huruma wenzenu.
Hamna, tunapiga 3 tu.
3 safi.
Tukienda kwao tunafunga goli 2 tunatulia.
Jumla mnakuwa mmepiga goli 5 wa Marumo Gallants, si ndio?
5 kabisa, goli 5 Marumo Gallants.
Sasa ukitazama ndani ya klabu ya Yanga kwa sasa hivi mlipo, mnaongoza ligi ya Tanzania, nyie bado mechi moja mshinde mchukue ubingwa mara ya pili, lakini mpo nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup na Singida United mchezo ulichezwa, lakini pia leo mna nusu finali na Marumo Gallants mchezo wa kwanza. Kwenye kikosi cha Yanga ni wachezaji gani ambao kwako unasikia furaha na amani na faraja na pumziko wakiwepo kwenye kikosi cha kwanza?
Kwenye kikosi cha kwanza nampenda Mayele kwanza akianza, na huku Bakari Mwamnyeto, Jobu, Aucho.
Hao wakianza unasikia raha na nani?
Hao akianza. Na Bangala.
Yannick Bangala Litombo.
Bangala Kitombo. Ndo hao nakosha. Na wengine tu wanaofuata.
Kwa hiyo na wengine wao wanabakia, si ndio? Sasa katika hizo goli 3 leo nani ambaye umemwona anafunga magoli hayo? Nani na nani? Au unajua goli 3 ukijua anayefunga nani?
Mayele anaweza
Zote au moja Mayele au ngapi?
hamna, hata Aziz Ki anaweza kafunga.
Oh, Stephen Aziz Ki
Iwaga tumtegemee mchezaji mmoja, wote wachezaji wanashinda mtu wa wote tu. Ila ni Mayele leo lazima afunge. Maana yake mwenzake kwenye Marumo Gallants naye kuna mchezaji naye ana goli 5 na Mayele naye ana goli 5.
na Chivaviro.
Lazima yeye leo aonyeshe ubingwa wake.
Aye?
Afunge hata goli 6 ampite.
Usiniambie.
Agombee kiatu huku na huku.
Yaani achukua kitu cha Tanzania afu akachukua kitu cha Afrika kule shirikisho. Si ndio maana yake unataka hiyo?
Ndio nataka abebe viatu vyote.
Wenzenu Simba wametoka kwenye klabu bingwa, wametoka kombe la Azam, juzi wamefungwa na Azam. Wana shida gani wenzenu?
Leo wajipange tu. Kazi wake wana wazee wengi.
Wale wana wazee wengi. Wajipange.
Sisi tuna damu mbichi kakaangu. Na ndio maana wanacheza wanajituma.
Nyinyi mna damu mbichi. Yaani wale wazee kina nani? Mbona kule msio wazee vijana tu pole. Kibu Denis kijana tu.
Sasa wewe ukiangalia
Ali Salum golikipa si kijana, mtu mdogo kabisa yule.
kama kina Saido wazee, kina Chama wenyewe unamuonaje? Chama ana miaka 10 20. Au Onyango wewe sio sawa na baba yangu tu Onyango.
Onyango yuko sasa na umri wa baba yako mzazi.
Ai, Onyango sawa tu na baba yangu.
Kelele moja kwa Yanga yake.
Wewe.
Hello. Huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga kutoka Vingunguti, Dar es Salaam. Ameongea na sisi na anasema leo Marumo Gallants mmepona 3-0. Asante.
Haya.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.